Salome Makamba, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA inaendelea na kazi ya kusambaza umeme vitongojini, ambapo katika jimbo la Tarime Vijijini lenye jumla ya vitongoji 500, vitongoji 272 vimeshapatiwa umeme. Aidha, wakandarasi wanaendelea na kazi ya kupeleka umeme kwenye vitongoji 92 kupitia mradi wa kupeleka umeme vitongojini awamu ya pili A na B, na kazi hiyo inatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Disemba 2029. Mheshimiwa Naibu Spika, vitongoji 136 vilivyosalia vitaendelea kupatiwa umeme kulingana na upatikanaji wa fedha, na lengo la serikali kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi na dira ya 2050 ni kuhakikisha ifikapo mwaka 2030 kila kitongoji kiwe kimefikiwa na umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Ghati Chomete, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilishasema kwamba vijiji, vitongoji na maeneo yote ambayo yako vijijini yanatakiwa kulipa umeme ili waweze kufungiwa kwa gharama ya shilingi 27,000. Lakini mpaka sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Tarime Vijijini maeneo ya Nyamwaga, vijiji vya Silali, vijiji vya Nyamongo wanachajiwa gharama ya kuanzia shilingi 320,000. Hii inapelekea wananchi wenye hali ya chini, na maana kwamba wasioweza kuwa na uwezo wa kufikia gharama hiyo kupoteza tabasamu. Je, ni ipi kauli ya serikali kuhakikisha inawarudishia tabasamu wananchi wa maeneo hayo ili waweze kufikia gharama ya kuingiza umeme katika maeneo yao? Lakini Mheshimiwa Spika, swali lingine la pili, maeneo tunawapongeza sana serikali kwa jitihada kubwa za kusambaza umeme katika maeneo mengi nchini. Sasa ningependa kujua ni mkakati gani mzuri wa serikali wa kuhakikisha vitongoji vyote nchini ikiwemo mkoa wa Mara wanaweza kufungiwa umeme ili waweze kupata tabasamu la Daktari Samia Suluhu Hassan. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza na mimi nianze kumpongeza Mheshimiwa Ghati Chomete. Huyu ni simba wa mkoa wa Mara, simba jike, kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwatetea na kuwawakilisha wananchi wa mkoa wa Mara, hasa wanawake wa mkoa wa Mara. Mheshimiwa Gati, sheria inataka na imeshaelekeza maeneo yote ya vijijini wananchi waunganishiwe umeme kwa shilingi 27,000. Kwa hiyo kama kwenye jimbo la Tarime, hasa kwenye Tarime vijijini, hasa kwenye vijiji ambavyo umevitaja na vitongoji wanafanya hivyo, maana yake ni kwamba watumishi wanakiuka sheria na wanakwenda kinyume na utaratibu. Na waelekeza TANESCO na REA walioko katika jimbo la Tarime vijijini kuhakikisha wananchi hawa wanapata tabasamu kwa kuunganishiwa umeme kwa shilingi 27,000. Kuhusu swali lake la pili, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, lengo na dhamira ya serikali kuhakikisha mpaka inapofika mwaka 2030 vitongoji vyote vinapata umeme. Na umeiona dhamira hiyo mwezi Februari mwaka huu Mheshimiwa Rais ameidhinisha trilioni 1.2 tupeleke umeme kwenye vitongoji zaidi ya 9,000 kwa kuanzia, na bado serikali imejikomiti katika bajeti ambayo Mheshimiwa Bunge imetupitishia hapa bungeni. Tumejikomiti zaidi ya asilimia 97 ya bajeti yetu tunapeleka kwenye miradi ya maendeleo. Nikuhakikishie Mheshimiwa Gati, Chama cha Mapinduzi kimeshaelekeza, dira 2050 imeshaelekeza, na sisi Wizara ya Nishati tumejikomiti kuhakikisha kwamba vitongoji vyote vitapata umeme ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.